بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka hakuna wa kuhimidiwa na kushukuriwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote tunayo yamiliki ambayo tunayahisi kwa mikono yetu na yale ambayo hatuyahisi labda tunayahisi katika nyoyo zetu, katika furaha na neema tofauti tofauti. Zote hizi ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekutunuku wewe na mimi. Bila shaka yeye wa kuhimidiwa na kushukuriwa. Na baada hapo kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyekuja na risala ya mwisho kwa walimwengu, aliyekuja kumkomboa mwanadamu kwa ujumla, mme na mke, na kuwarudisha wanadamu katika hali ambayo ya wanadamu na kuwaelekeza katika yale ambayo walioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayesikia risala yake, awe Yahudi au Nasara, kisha hakumfuata, basi atayarishe makazi yake katika moto wa Jahannam ila al-abad, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Ndugu zangu katika iman, baada ya hapo hakuna wasia ambaye ni khalida, wasia wa kumtosheleza yoyote yule kwa yote yale anayotaka min khairi dunya wal akhirah, nayo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote unayotaka wewe mazuri, basi unwani yake ni taqwa Allah, na yako yote chini ya ucha Mungu. Ukitaka maisha ya furaha, ambaye kila mwanadamu anataka hilo, hakuna mwanadamu asiyependa happy life, soft life, maisha ya furaha, maisha ya saada, basi alaika bitaqwa Allah. Ukitaka hayo ni ya dunia, ukitaka ya akhira vile vile, basi walioandaliwa mema na mazuri kesho ni wale ambao walifuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na wakakaa mbali na makatazo ya Allah, waliokuwa wakiishi katika mipaka ya uchamungu, ndio Allah subhanahu wa ta'ala kesho atawapatia daraja ambayo hii daraja hakuna daraja zaidi ya hii, na ni janna ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Zangu katika imani, lakini la kusikitisha ni kwamba hili neno la ucha Mungu kila khutba na katika kila minasab utasikia watu wanakumbushana tumcheni Mungu, tumcheni Mungu. Lakini la kusikitisha kama ninavyoeleza, imebaki ni mujarrad ya kuzungumza tu, lakini ni wachache sana ambao wao wanajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya kayazungumza katika karne zilizopita mmoja katika wanachuoni, mwanachuoni maarufu Ibn Rajab Al-Hanbali anasema kuhusiana na taqwa, anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wenye kuzungumzia na kukumbushia ucha Mungu ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi ni wachache mno. Ndugu zangu katika iman, alhadith an al-amal hadithun jalil, mazungumzo juu ya amali njema ni mazungumzo mazuri, bali ndio mazungumzo ambayo Muislamu kila wakati anafaa kukumbushia na kuzungumzia na kutilia mkazo, kwa sababu amali njema ni thamara, ni matunda ya imani ya Muislamu. Unapomwona Muislamu ama unapojiona unafanya mengi katika amali njema, jua hicho ndio kipimo cha imani yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mazungumzo haya ya amal pindi yatakavyokuwa ni mazuri na matamu, lakini ndani yake kuna mengi ambayo yanachangia kuharibu na kuvuruga haya ambayo tunayafanya kila siku katika amali njema. Wengi wetu tunaangalia wingi wa zile amali tunazozifanya. Unaangalia umeswali swala ngapi za sunna, umefunga sunna ngapi, umetoa sadaka kiasi gani. Tunaangalia wingi na tunasahau kwamba amali haiishi pale unapoimaliza. Wewe ukishaswali basi ile amali umeiachia pale. La wallah, ile amali unapoifanya wewe na kuimaliza haijaishia pale, kwa sababu ienda ikawa ile amali yako wakati mwingine ikapoteza thawabu, ikapunguza thawabu, au aslan Allah subhanahu wa ta'ala akaikatilia mbali, akaiachilia mbali, asiipokee aslan amali kama hii. Kwa hiyo mazungumzo kuhusiana na amali zetu ni muhimu, na vile vile mazungumzo kuhusia yale ambayo yanavuruga haya mema tunayofanya vile vile ni muhimu. Kwa hiyo unwani ya khutba yetu ni almuhbitatu al-a'mal, yale mambo ambayo yanavuruga amali zetu, yanapunguza thawabu zetu, yanafanya zile amali wakati mwingine unafanya ukitahamaki mbele Allah subhanahu wa ta'ala, amali zako zimekuwa ni habaan manthura. Na hili jambo la kuhifadhi amal ilikuwa ni jambo wale wema walikuwa wakilitilia mkazo sana, wakihofia sana wanapofanya mema, wakiogopa yenda ikawa hili jambo nalolifanya mimi isije Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama kakataa. Nimeswali usiku, nimetoa sadaka, nimefunga mchana, isije siku ya kiyama Allah akaniambia amali zako zote tuliziharibu, tulizikataa. Ndugu Muislamu, bila shaka kuna haja na kuna umuhimu wa sisi kukumbushana yale ambaye kila wakati yanachangia kuharibu amali zetu. Yende ikawa wewe umeamka usiku, walillahi alhamd, ukaswali qiyamul layl kiasi ambacho Allah amekuwezesha, ukaenda ukaswali salatu alfajr katika jamaa, zote ni amali njema hizi. Na labda baada salatu alfajr ukakaa ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasoma Qur'ani, ukaenda kutafuta riziki halali, ukaswali adhuhuri katika jamaa, ukaja ukaswali salatu al-asr. Baada salatu al-asr umekaa labda sehemu unakunywa chai au unazungumza na wenzako, ukafanya jambo moja tu au neno moja tu likaharibu yote uliyofanya kuanzia qiyamul layl, wa iyadhu billah. Umefanya mengi, lakini jambo moja umelitenda labda baada salatu al-asr likaharibu yote uliyofanya wewe kuanzia sala zako za usiku. Na wallahi hakuna tadhhiya, hakuna sacrifice kama mtu kuacha usingizi wake usiku akatawadha maji baridi akaswali lillah, akaacha kitanda chake na stare yake na mke wake wa halali, akakesha mpaka salatu al-fajr, Akasali alfajiri, akafanya yote yale, kisha yaum alqiyama anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amali zako zote zile tulizijalia habaan manthura. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ulikuwa ukiyafanya wewe ulipokuwa duniani yalisababisha amali zako zote kuharibika. Ndugu Muislamu, nukta ya kwanza kwa sababu ya wakati, jambo la kwanza ambazo linaharibu bali linafanya mtu amali zake kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anazikataa, la shaka ni ishraku billah, ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini unapozungumzia shirk, Waislamu wengi wanajitoa, mimi ni Muislamu, mimi simshirikishi. Ndugu yangu katika imani, tembea katika ulimwengu wa Kiislamu, ishi na Waislamu, watembelee Waislamu, utashangaa kwamba kuna kipande kikubwa, kuna sehemu kubwa ya Waislamu wanasali, wanafunga, lakini wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi katika Waislamu wanasali msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akishatoka pale anakwenda kufanya tawafu kwenye kaburi. Ni wangapi wanaomba makaburi? Ni wangapi wanaabudu majini? Ni wangapi wanaabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanajidai kwamba ni Waislamu? Haya yote yanafanya kwanza amali yako inakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna dhambi kama wanavyosema maulama, laisa dhambu baada shirk, hakuna dhambi baada ya ushirikina. Wewe unaswali lakini huku unamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe unaswali unamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia makaburi. Wewe unaswali kupitia malaika, kupitia majini, kupitia mitume wa hakadha. Haya yote yanamtoa mtu kwanza katika Uislamu. Pili, amali zako zote zinakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapozungumzia shirki, ndugu zangu, ni jambo ambalo limekuwa ni saratan katika ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wangapi leo wanajidai kwamba ni Waislamu, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wanamwabudu Hussein, wanamwabudu Ali, na haya yote ni ukafiri. Haya yote yanakutoa katika Uislamu. Wanaitwa Muhammad, wanaitwa Abdullah, wanaitwa Fatima, hawa wote ni wanajidai na Waislamu, lakini wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia hawa. Wanasema kwamba Ali ni Mungu, wanasema kwamba Hussein ni Mungu, na haya ni mambo ambayo yanakutoa katika Uislamu tamaman. Na hili jambo la ushirikina, wahasha lillah, kwamba mtume anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamkemea mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sisi, anamwambia walakad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Huyu ni Muhammad anaambiwa sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, wewe lau wewe utamshirikisha Mwenyezi Mungu katika jambo moja, basi tutaharibu amali zako zote. Huyu ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe? Na haya ni mambo yapo ambaye yanazunguka katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, ndani ya majumba yetu. Wangapi leo katika Uislamu wanaswali na wamefunga hirizi kwenye mikono yao, wamefunga hirizi kwenye shingo zao, wamefunga hirizi katika viuno, wameweka aya na mahirizi kwenye mlango. Wanatafuta nini? Wanatafuta protection, wanataka walindwe na hasad na balaa na adui. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapoombwa hakuna wasita, hakuna mkalimani, hakuna broka katikati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Masala yote Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa anaambiwa qul, yote. Wayasalunaka anil jibal qul, wayasalunaka anil mahid qul, yote qul qul, isipokuwa walipomuuliza masahaba, ya Rasulullah, aina Allah, Mungu yuko wapi? Tumuombe kwa kutoa sauti au tumsemeshe Mwenyezi Mungu polepole? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia nini? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Watakapokuuliza waja wangu, hakuambia waambie qul, waambie niko karibu yao sana, waniombe mimi. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kuwa na mshirika. Ana aghna shurakai ani shirk. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithu al-Qudsi, mimi nimejitosheleza, mimi ni mkwasi kuwa na mshirika. Alafu leo wanakuambia hawa ni ndugu zetu Waislamu. Hawa si ndugu zetu. Hawa kulingana na maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa wameshatoka katika mila, hawa ni makafiri. Ikiwa wewe utamwabudu Mwenyezi Mungu na unasema Ali ni Mungu au Hussein ni Mungu, Umebakisha nini katika dini yako wewe? Kwa jambo la kwanza ndugu zangu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inaharibu amali zetu, inakataliwa amali zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi tunapofanya amali zetu sisi tuangalie masharti mawili. Kwanza, ile amal iwe ni khalisan liwajhi Allah, uifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, iwe na mutaba, iwe na sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, karahiyatu bima anzala Allah. Jambo la pili ambalo linaharibu amali zetu ni watu kuchukia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisheni nyinyi kufanya. Umeamrishwa kuswali, tusalli wa anta karih, unaswali na unachukia, huna budi. Unakuja kuswali msikitini, moyo wako umejaa uvivu, hauna mahaba, unajisukuma tu kwa sababu watu watasemaje, fulani haonekani msikitini, yani jarul masjid. Lau ungeliweza usingeliswali msikitini. Unaswali moyo wako upendi sala. Unafunga Ramadhani kwa sababu ni musimu wa kufunga, lau ungeliweza usingelifunga, haupendi zile ibada. Unatoa sadaka kwa sababu wewe unahofia heshima yako katika society, wamekufuata Waislamu wanataka msaada, unatoa sio kwa sababu ya Allah, unatoa kwa sababu watu wasiseme fulani hajatoa, unachukia. Kwa zile amali njema unazofanya wewe, pindi unapochukia Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile anazikataa. Allah anasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'maluhum. Hivi ndivyo wao walivyochukia yale mambo tulioamrisha wao kufanya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataa amali zao. Vipi unaswali unachukia wewe? Na Allah amekupatia afya, amekupa mke, amekupa watoto, amekupatia Uislamu. Anakwambia uje uswali dakika 2 5, unaona uzito. Unakuja na wewe kaslan, mvivu, unachukia kuswali, hauonekani msikitini, salatul fajr unatoroka. Haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anachukia, na ukiwa utafanya amali zako na moyo wako haupendi, jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile amali zako hazitaki. Lazima tufanye amal zetu salih huku tuna mahaba ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote aliyotupatia sisi. Amekupa mangapi wewe? Amekupa mangapi? Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lao nyinyi mkihesabu zile neema alizowapeni Allah Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuzihesabu. Utatumia mizani gani? Utatumia kipimo gani ili uweze kuhesabu neema za Allah? Allah anakuamrisha tu uswali sala tano, unashindwa. Anakuambia ufunge Ramadhani mwezi mmoja, unafunga, lakini unaomba Ramadhani iondoke. Kuna baadhi ya watu wanataka hivyo, asema Ramadhani imefika bwana, wacha ije iondoke bwana. Kwa sababu gani? Imemkatishia mambo yake mengi ya maasi, imemkatishia zina yake, imemkatishia ulevi wake, imemkatishia mambo mengi. Inabidi Ramadhani atulize tu, kwa sababu hana budi. Lao angelikuwa na budi asingelifunga Ramadhani. Saumu kama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataa. Jambo la tatu ndugu zangu katika iman, alminna, ni mtu kufanya jambo au kusaidia kisha kukumbushia. Ndugu yako ulimsaidia, alikuja na shida kwako, akakwambia nistiri ndugu yangu na amri kadha wa kadha, nisaidie na dhurufu. Wewe ukamsaidia, baada ya kumsaidia ukamngoja mbele za watu, ukaanza mkumbushia ile shida yako vipi litatuka. Sasa wale watu wengine walikuwa hawajui siri yake, wote wameshajua kwamba huyu alimuomba akamsaidia. Sadaka kama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala hazitaki. Allah anasema ya alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mliamini nyinyi msiharibu amali zenu za sadaka kwa kukumbushia na kuudhi. Mtu amekuja kukuomba, amekuja usiku, amekuona unamwekea siri yake, kisha unakuja unamfichua mbele za watu, kumkumbushia kwa watu. Au unatoa sadaka kisha unapiga picha, unaonesha watu kwamba bana mimi nimefanya kadha wa kadha. Sadaka kama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataa, anachukia. Sadaka ya sirri ndio sadaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu sirr tutfi ghadhab rabbi, sadaka ya siri inazuia ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alminna, na ndio leo tuko nayo sisi. Hatuwezi kufanya jambo linatuwasha, lazima tuoneshe kwenye social media. Hatuwezi kwenda kuwatembelea wagonjwa hospitali mpaka tujipige picha. Hatuwezi kuwasaidia mayatima mpaka tujioneshe kwamba tumefanya kadha wa kadha.
Tumesafiri, tumekula, si tumefanya nini? Yote ya nini haya? Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote umeyafanya wewe, lakini kwa sababu haufanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo matatizo haya leo yamedhihirika. Hatufanyi jambo lolote isipokuwa ulimwengu mzima unajua. Alafu unakuja unasema bana, mimi wana nyumba yangu imepigwa hasad. Itakosaje hasad ikiwa wewe ukila unaonesha watu wote, ukitoa unaonesha watu wote katika social media? Kwa nini usipate hasad wewe? Mke wako unamuonesha katika picha za social media, watoto wako, unachokifanya, mambo yako yote iko dhahir shahir, kila mmoja anajua, kwa sababu ya maradhi ya riaa. Na ndio nukta ya nne hiyo, riaa ndio nukta ya nne ambayo vile vile inaharibu amali zetu. Baada ya alminna inakuja riaa, na riaa ni kufanya kwa sababu ya kuonesha watu. Unataka watu wakuone. Ukiswali unasoma na sauti nzuri ili watu wakuone. Ukiwa nyumbani unaswali kama kuku, lakini ukija msikitini hapa unaswali pole pole na sauti nzuri ili watu waseme fulani khasha, huyu jamaa anamcha Mungu bwana, sauti yake nzuri. Unafanya kwa sababu watu wakuone. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, yaum alqiyama awwalu ma yuhasib, watu wa kwanza watakahesabiwa. Wanahesabiwa kwa nini? Kwa sababu ya wizi? Kwa sababu ya shirk? La, wanahesabiwa katika amali njema. Watu watatu. Wa kwanza atakayekuja kuhesabiwa ni mtu ambaye alipigana fi sabilillah, mujahidun fi sabilillah. Na mnajua ujra ya mtu ambaye amepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, aljihadu fi sabilillah, Allah anamlipa thawabu ama hazihesabiki, anapewa shafaa, anapewa taj, anapewa mengi katika naimu dunia wal akhirah. Naimu dunia ni kwamba katika kaburi hatoadhibiwa, na akhira Allah subhanahu wa ta'ala atampa nafasi ya kuingiza watu 70 katika ahli yake na ndugu zake na marafiki zake, atawaingiza aljanna free bila jambo lolote. Anasema ya Rabb, niingizie huyu katika janna. Huyu watu 70 amepewa nafasi hiyo, free pass amepewa. Huyu yawm alqiyama anaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaambia ya abdi, ulifanya nini duniani? Ambia ya Rabbi, nilipigana ili maneno yako yawe juu, Uislamu uwe juu na ukafiri uwe chini. Allah anamwambia kwa maneno makali, maneno mazito, anaambia kadhabt, umesema uongo wewe. Ulipigana duniani ili watu wakuite wewe ni mujahid, wewe ni shujaa, na naam walikuita. Kwa hiyo mimi leo sina la kukulipa, nenda kwa wale ambao waliokusifu, nenda kwa wale ambao ulikuwa ukiwafanyia hizi amali kwa sababu yao. Mujahidu fi sabilillah yakhsir yawm alqiyama, anapata hasara siku ya kiyama. Kuna kitu ghali zaidi ya mtu kutoa zaidi ya nafsi yake. Huyu ametoa nafsi yake, yawm alqiyama Allah anamwambia vile vile sitaki ya kwako. Wa pili ni mtu ambaye alikuwa ni qari, msomaji Qur'ani, na leo unaona mashaallah Allah subhanahu wa ta'ala ametusaidishia watu wamehifadhi Qur'ani kweli kweli, lakini kuhifadhi kwetu tumehifadhi kwa mujarrad tu, lakini akhlaq zetu kinyume na Qur'ani, muamala wetu kinyume na Qur'ani. Imebaki tu mtu kuitwa tu huyu ni hafidh, lakini hafidh wa maneno, si hafidh wa vitendo. Ndio anakuja siku ya kiyama anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya abdi, ulifanya nini? Anasema ya Rabbi, niliwafundisha watu Al-Quran Al-Karim. Na mnajua mtume anasemaje? Mtume hakuweka kipimo cha mtu mzuri kwamba ana mali au ana sura nzuri. Alisema khairukum man taallama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amesoma Qur'ani na akafunza. Huyu mbora wetu siku ya kiyama anaulizwa ulifanya nini? Ambia Rabb, nilifunza Qur'ani ili maneno yako yawe juu. Allah anaambia kadhabt, umesema uongo wewe, uliwafunza watu wa kuisifu, mashallah una sauti nzuri, mashallah ni hafidh, kila hafla unaitwa, kila mihadhara unaitwa, lakini wewe ulikuwa unakwenda kinyume, ulikuwa unafanya kwa sababu ya watu. Allah anamtupa katika moto wa Jahannam. Na wa mwisho ni yule ambaye alikuwa akitoa sadaka. Hapa ndo tuko wengi hapa. Hatoi sadaka mpaka social media iwe pale, hatoi sadaka mpaka asifiwe, hatoi sadaka mpaka aitwe na watu wakina nani watakuwa hapo. Anauliza hii shughuli hii na mnasaba mnaniita kina nani watakuwa pale? Akisikia kuna wazito na watu wengi anakuja, lakini kama hakuna watu basi anajipa udhuru. Anaitwa yawm alqiyama, anaulizwa ya abdi, ulifanya nini duniani? Ambia Rabbi, nilitoa sadaka, niwasaidie mafukara na mayatima, nimejenga misikiti, nimefanya mengi.
Allah anamwambia kadhabt, wewe ulisema uongo wewe. Wewe ulifanya wakuite karimu, wakuite mtu mzuri mwenye kutoa, na naam walikuita Alhaji Karim Muhsin fulani, walikuita fi dunia. Nenda wakakulipe hao, nenda wakakupe jaza. Al-ikhlas, fanya kwa ajili ya Allah. Allah ndiye atakayekulipa. Utasimama siku ya kiyama peke yako, hakuna wapambe wa kukusifu, hakuna nani wala nani, amali yako khalisan liwajhi Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, riya imetumaliza sisi, wallahi imetumaliza. Si maduat, si maimam, si musallin, sio maratibu wa msikiti, ili mradi hii ni kansa katika umma. Hatuwezi kufanya jambo la kheri mpaka tujulikane, mpaka tuonekane, na hili ni jambo ambalo linaharibu amali zetu ala alkulliya. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafur fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhasad, jambo la tano au la nne ni alhasad, husda. Haya ni mambo jamani tunayazungumza kila mmoja, aidha amekugusa wewe direct au indirect. Ndio leo imekuwa ni topic of the day, ndio mazungumzo ya kila mahali. Hasad, watu kuona na choyo, watu kuona na gere, wivu, hasad, watu kutoridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu kutoridhika na kisma ambayo Allah amewakisimia wenzake fi dunia. Alhasad, unaswali msikitini safu ya mbele, lakini wewe roho yako haina raha. Aliyesali karibu yako Mungu amemneemesha, unaomba aharibikiwe, mali yake ipotee, gari yake iharibike, watoto wake wapotee, yeye mwenyewe aangamie bila sababu. Sabab hasad. Na mengine tunayatafuta sisi wenyewe, kama nilivyoeleza, hatufanyi jambo lazima tuonekane. Ukinunua gari unataka kupiga picha katika Facebook, katika Twitter, Instagram, si TikTok, kila mmoja anajua fulani amenunua gari. Kwa nini usihusudie wewe? Unakwenda kwenye hoteli na watoto wako, unakula chakula, unapiga picha, tulikuwa mahali fulani, chakula cha gharama, wenzako wanaangalia, hawajawahi kuona chakula kama kile, maini na wakata, macho inawatoka hivi. Mara unaona mtoto mgonjwa, mara nyumba hakuna masikizano, mara talaka, mara vita, hakuna baraka, kwa sababu ya ain. Al-ain haq. Nani amesababisha? Wewe. Mtoto wako akipita mtihani unabandika kwenye Facebook. Wengine watoto wao hawakupita mtihani, wazazi wana uchungu, wanaona mtoto wako amepita, watamhusudu mtoto wako. Kitman, mambo yenu yafiche, msiambie watu kila kitu. Kullu dhu ni'matin mahsudun, kila mwenye neema anahusudiwa. Sisi Waislamu hatuna siri. Mtoto wako mzuri unamweka kwenye picha. Mmoja alimweka mtoto wake mzuri maskini kwenye picha wa kike, miaka 13, very beautiful girl. Ile picha iliposambaa, siku ya pili mtoto ameamka hana macho, haoni, kipofu, kipofu, haoni. Wacha hiyo. Moja, siku moja anafanya harusi, hafla, anamleta mtoto wake kwenye harusi, watu wanamuona. Mara mtoto ghafla akapoteza macho kwenye holi ya harusi. Na ndio sisi Waislamu napenda sana mambo haya, kujionesha maharusini, zile nguo tulizovaa, urembo wetu wa wake zetu, tunapenda kuoneshana. Mwanamke anamleta mtoto wake wa kike kwenye holi, kwenye stage, watu wamejaa wanashangilia. Ghafla mtoto wa kike macho ikapotea. Mama alikuwa anajua kidogo dini, akasema holi ifungwe mlango, kila mmoja aliyekuwa hapa atawadhe, amrushie mtoto maji. Watu wote wakafanya, wakati amri, wakaosha, wakatawadha, wakamrushia, hakuna macho, hakurudi. Watu wakatoka wakaenda zao. Mwanamke akakaa katika ndoa na hali ya kwamba haoni. Baada ya muda yule mama yake mzazi akapata maradhi, na huyo mtoto alikwenda kuishi nchi nyingine na mume wake. Mama maradhi alipomsibu mama mtu akafariki. Alipokufa, habari anapelekewa mtoto wake wa kike katika nchi nyingine kwa mama yako amefariki. Akishtuka mama amefariki, macho yamerudi. Kumbe aliyemhusudu ni mama yake. Watu wote walitawadha, mama hakutawadha.
Alhasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhasadu yakulu alhasanat kama yakulu an-nar alkhatab. Hasad inakula wema, amali njema, kama vile kuni inavyokula moto, inavyoliwa na moto. Ndugu zangu katika iman, nukta nyingine ambaye ningependa kuizungumzia vile vile ni at-taalli ala Allah, mtu kuchukua kazi ya Mwenyezi Mungu. Allah amekujalia wewe umeongoka, unaswali safu ya mbele, mashaallah, unakwenda umra na haji, usitake kudharau wenzako. Unamwona mwenzako labda taabana, haji msikitini, hafanyi mema, mpe dawa, hasikii, muombee kwa Mwenyezi Mungu. Lakini usije ikakuingia maradhi ya ujub, ya kujiona ndani kwa ndani kwamba wewe umeongoka. Na ndio baadhi yetu sisi tuna maradhi haya. Tukishajua hadithi mbili tatu, tukishaswali safu mbili tatu mbele, basi watu wote hawaioni janna isipokuwa wewe na watoto wako tu. La wallah, hii ni kazi ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kisa ya mmoja katika Banu Israili, alikuwa akimfanyia mwenzake dawa moja na abid, anamcha Mungu, anafanya ibada, abid walaysa bialim. Kuna tofauti ya abid na alim. Huyu ni abid, anafanya ibada, na huyu mwenzake ni mtu haswali, yeye anafanya maasi. Anaambia ya fulani, ittaqillah, muogope Mungu, rudi kwa Mungu. Yule jamaa anamwambia utrukni ana wa rabbi, niache mimi na Mola wangu. Huyu jamaa ambaye mcha Mungu akachoka siku moja, akamwambia wallahi Mwenyezi Mungu hakusamehe madhambi yako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat akasema, man dha alladhi yata'alla alayya, ni nani ambaye anachukua kazi yangu mimi? Mimi nimeshamsamehe madhambi yake huyu, wakad habita amalu, na nimeharibu amali ya huyu mtu ambaye alikuwa anafanya ibada. Wewe unamwona mwenzako anakwenda njia mbaya, mshike mkono, mbembeleze aje msikitini. Allah ametufundisha usulubu ya da'wa. Hii dini ni ya Allah, sio yako wala si ya baba yako, ya mama yako, ya kabila lako. Hii dini ni Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya da'wa vipi? Mitume wafanya vipi? Angalia uslub ya da'wa na rahma katika kuwalingania watu na kuwatakia khairi. Mtume Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Musa alayhi salam na Harun, mitume wawili. Kwa nani? Kwa Firaun. Firaun ni nani? Firaun yeye hakusema watu wamshirikishe, yeye alisema yeye ni Mungu. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Huyu anayesema rabbukumul a'la, Musa na Harun mitume wawili wanaambiwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala? Idhhaba, nendeni nyinyi wawili, ila Firaun innahu tagha. Firaun amevuka mipaka, anajiita Mungu. Faqul lahu qawlan layyina, nendeni mkamwambie maneno laini. La'allahu yatadhakkara wa yakhsha, yende ikawa yeye akaogopa au akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni alisema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu aliko juu, akaambiwe maneno laini. Je, yule anayesema subhana rabbiyal a'la? Je, yule anayesujudu hata kama haonekani msikitini? Kwa nini unamkatisha tamaa? Ni kwa sababu ya maradhi ya ujub, ya kujiona, na inaharibu amali zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Qul ya ibadi, hakusema qul ya usa ya mujrimin, ya ibadi, waja wangu. Nani? Alladhina asrafu ala anfusihim, hawa wamedhulumu nafsi zao, wamezini, wameiba, wamemshirikisha Mungu. La taqnatu min rahmatillah, msikate rahma tamaa na rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, Allah anafuta madhambi yote. Wewe ni nani wewe? Unamwambia mtu huyu bana, mimi sioni kama ataingia peponi, madhambi yake mengi sana huyu. Who are you? Wewe unajua hali yako? Wewe unajua kama amali zako zinakubaliwa? At-ta'alli ala Allah yuhbitu al-a'mal, inaharibu amal. Wa akhira, ndugu zangu katika imani, kimalizia nukta zipo nyingi, au nitaje mbili za mwisho. Ya kwanza bid'a, masala ya uzushi katika dini. Walillahi alhamdu, vijana wengi sasa hivi watoto wetu wameamkia katika dini ambayo ni nzuri, Uislamu ambayo umepigwa msasa.
Sisi tukiinukia tumeangukia mengi ya mtihani katika masala ya bid'a na uzushi katika dini, watu kuongeza mambo ambayo Mtume hakufunza au Allah subhanahu wa ta'ala hakufunza. Albid'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad mardudun. Ukifanya jambo hakulifunza Mtume, basi utarudishiwa mwenyewe. Wewe fanya unayofanya, pika utakavyopika, toa utakavyotoa, sema si shekhe gani wala ilan wala fulan, lakini maadamu haikuthubutu kwa Mtume fahuwa mardudun. Wa akhiran, na la mwisho ni watu kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri. Hii ndio jambo ambalo linaharibu vile vile amali zetu, kumuasi Mwenyezi Mungu kwa siri. Tunaanguka wengi hapa, dhambu sir, dhunubu alkhalawat, madhambi ya kujificha. Wacha yule anayesema dhahiri, wachana wewe balaa zaidi. Huyo anayefanya kisiri, mimi na wewe, unapokuwa fi jawfi llail, usiku umeshika simu yako unaangalia picha chafu, pornographic sites, una chat na wanawake, hakuna anayekuona. Allah subhanahu wa ta'ala yarak, Allah anakuona. Simu hizi tunafanya mengi tu kwenye giza, hakuna anayetuona. Tukisafiri, jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, na ole wako ikiwa hukutubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ya'lamanna aqwamun yatuna yawm alqiyama bihasanatin amthali jibal tuhama bayda, mtapata kuwajua watu watakuja siku ya kiyama na hasanat na thawabu mfano wa jibal tuhama bayda, thawabu ya majabali. Kisha fayaj'al Allah habaa manthura, kisha Mwenyezi Mungu hizi amali zote mfano wa majabali anazikataa zote, sala yako, funga yako, hija yako, yote inakataliwa. Thuban radhiallahu anhu as-sahabi al-jalil ambia, ya Rasulullah, sif lana, tuambie ni kina nani hawa, kina nani hawa? Ndio kina sisi hapa. Mtume akasema innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu katika imani, Waislamu wenzenu, wa min jildatikum, na vile vile wanatokamana na damu zenu. Yakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, hawa watu mpaka qiyamu al-layli wanaswali, salatu al-layl wanaswali. Wewe na mimi tunaswali salatu al-layl, lakini yawm al-qiyama na salatu al-layl inakataliwa. Kwa nini? Walakin hawa watu idha khalau bimaharimi llah intahakuha, hawa ni watu wakishakuwa mahali hakuna anayeona, basi wanamuasi Mwenyezi Mungu vilivyo. Hakuna Waislamu wananiona bana, anaingia kuzini. Hakuna ananiona bana, yuko pale kwenye sitting room na simu yake, amekaa kwenye kona hivi, hakuna anayemuona huku. Watu wanafikiria anasoma Qur'ani, wanaangalia habari, kumbe anaangalia habari zingine huko. Tasawwar, ikiwa wewe umeshika simu yako unaangalia pornography, malakul maut akaja akachukua roho yako na wewe unaangalia pornography, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unafikiria haiwezekani? Inawezekana hilo. Watu wanabaki, fulani alikuwa kadha, tulikuwa tukimuona bwana msikitini mstari wa mbele, kumbe jitu chafu hivi. Hapo roho imeshatoka, simu imeanguka, watu wanaona siri yako. Ogopa kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tubla sarair, siku ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atafichua siri za watu. Ya jamaa, ndugu zangu katika imani, amali zetu tuzihifadhi, tusiangalie wingi, tuangalie ni vipi tutaweza kuchunga amali zetu, hata kama ni kidogo, chunga hiyo kidogo, usiangalie wingi. Yauma alqiyama ikakuwa ni ghuthaun ka ghuthau sayl, ukaja kama alivyosema Mtume, atadruna ma lilmuflis, nani aliyefilisika? Masahaba akasema almuflis yule ambaye hana mali kwetu sisi. Mtume akasema la, almuflis yati yawm alqiyama bihasanat, huyo muflis atakuja siku ya kiyama na hasanati nyingi, lakini hasanati zake hazitomsaidia. Kwa nini? Wakad shatama hadha, amemtukana hadha, wa akala mala hadha, akala mali, wa dharaba hadha, wa safaka dima hadha. Huyu mtu alichukua huyu, akampiga huyu, akamwaga damu.
Yauma alqiyama hasanati zake zinachukuliwa, anapewa wale aliwadhulumu, na hasanati zikisha madhambi yanabebeshwa yeye. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa aqim as-salah.